Kwa majina naitwa Benson Manyama Ngoya. Mimi ni kaimu mwenyekiti wa wavuvi wa nyavu, akiwepo mwanachama wetu ambaye sasa ni marehemu Bwana Saidi Oswayo Mganga.
Umepokeaje msiba?
Msiba huu nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana. Tarehe 28 majira ya saa 5 kamili za usiku, nikiwa kwenye mechi ya Real Madrid na Liverpool, nilipigiwa simu kutoka kisiwani na Bwana Broko Bisasi kwamba bwana Mwanza, hapo mlipo mna taarifa gani? Kamwambia sina taarifa. Basi tumepata taarifa kwamba Saidi ameingia nyumbani kwake siku ya leo Busweru, lakini amemuua mke wake, amempiga risasi 7 na ameacha barua kwamba na yeye anakwenda kujiua maeneo ya Kapiri Point. Basi niliishiwa nguvu, wala mpira sikuuona tena. Nilitoka nikaenda nyumbani kwangu Igogo, nikamwamsha mke wangu akanifungulia, nikamsimulia make na yeye anamfahamu vizuri, tulikuwa naye kisiwani. Kamwambia bwana, yani kwanza nimeshtuka sana kusikia bwana nani Saidi amemuua mke wake risasi 7. Nimeogopa hata kukaa ukumbini kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu na mimi ni kiongozi wake na yeye ni mwanachama wangu. Nikahisi hata kwamba yawezekana sasa mtu akishafanya mambo kama haya macho yanapovuka, anakuwa kipofu, anaweza kukutana na mtu yeyote anayemfahamu akaona huyu anaweza hata kuniumbua pia akammaliza. Nimeamua kurudi kupumzika. Basi kuliko kucha nikasikilizia, lakini ikaonekana kwamba Saidi hajafa, na yale maneno yaliyokuwa yanasemekana kwamba yawezekana kakutwa Kapiri Point.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.